بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ni wa kushukuriwa nyakati zote, hususan kwa kutupa uhai na uzima. Na asubuhi hii inshallah tutazungumza mawili matatu yanayohusiana na nasaha za dini yetu ya Kiislamu. Na kunasihiana ni jambo muhimu katika dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na waumini wengine, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha, maana huo ukumbusho basi utawafaa waumini. Alafu na katika aya nyingine Allah anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan, ni nani basi yule mwenye kauli iliyo mzuri zaidi kuliko yule ambaye anawalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa anafanya mambo mema. Basi ni wajibu wa kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kuzungumza au kuandika au kunasihi kwa njia moja au nyingine kufanya hivyo. Sasa na mimi nimeona nitumie fursa hii kwenye ukumbi kadri nitakavyopata nafasi inshallah niwe ninashiriki na mimi katika kukumbusha mawili matatu. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, katika ukumbusho wangu utabezi zaidi kuhusiana na taqwa, uchamungu. Kama tunavyofahamu kwamba tumekuwa katika mwezi wa Ramadhani na sasa mwezi wa Ramadhani umekwisha, lakini lengo kubwa hasa la mwezi wa Ramadhani ni kitu gani? Kwa hivyo leo tutazungumza lengo la mwezi wa Ramadhani, halafu tukimaliza mwezi wa Ramadhani ni kipi ambacho tunahitajika sisi kuendelea kuwa nacho, kama aya zinavyoeleza. Allah anavyosema, kutiba alaykumus siyamu ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ala, kumbe lengo la kuletwa mwezi wa Ramadhani, Allah anasema la'allakum, kwa sababu katika sheria za kifiqhi kila hukumu inakuwa ina illa, yani ina sababu zake. Hukumu yoyote inayokuja au sheria yoyote inakuwa ina sababu zake, ina reason. Wenyewe wanaita kifiqhi illatul hukm. Na kama vile ilivyokuja uharamu wa pombe, wanasema kwamba illatul hukm ya pombe, sababu iliyotolewa hukumu ya kuharamishwa ni ile sababu ya kwamba inalewesha, ataskiri ile kwamba inailewesha akili ikawa haiwezi kukumbuka. Basi vile vile yanapokuja maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala au amri, basi nazo huwa zinakuwa na sababu. Na sababu ya mwezi wa Ramadhani, kuletwa mwezi wa Ramadhani kwetu sisi, kama alivyoeleza Allah katika mwisho wa aya hiyo, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mazungumzo yangu ya leo yatabezi zaidi kwenye huu uchamungu. Je, ni nini hasa uchamungu na nini faida ya kuwa mcha Mungu? Uchamungu kwa lugha fupi ni kile kitendo au ni ile hali ya Muislamu au muumini kumuogopa na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nafsi yake. Hii ni maelezo ya kifupi, lakini atatusaidia mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Yeye aliulizwa Ya Amira almu'minina, ma huwa taqwa? Ewe amiri wa waumini, ni nini maana ya uchamungu? Sayyidina Ali aliueleza uchamungu katika mambo matatu au katika nukta tatu, na katika riwaya nyingine imekuja kwamba limeongezwa lingine la nne, lakini maarufu ni kwamba ni haya matatu. Alisema attaqwa huwa khawfu min aljalili wa amalu bitanzili wal istidadi bilyaumi rrahili. Alisema Sayyidina Ali, attaqwa, uchamungu ni amalu bitanzil, ni kukifanyia kazi kile kilichoshuka, yani alichokishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahi kwa maana ya Qur'ani. Wal istidadi bilyaumi rrahil. Attaqwa khawfu min aljalili, samahani nimekosea katika ile nini sequence yake. Attaqwa huwa khawfu min aljalili, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wako kwa siri na dhahiri. Na hii nayo ni topic ndefu, tutakuja kupata siku inshallah tutaichambua nini maana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Attaqwa khawfu min aljalili ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza. La pili, wa amalu bitanzili, na kukifanyia kazi kile kilichoshuka kwa maana ya wahai, kwa maana ya Qur'ani, kuifanyia kazi by practically, na si kuisoma tu au kuhifadhi tu ikawa imebaki katika vichwa vyetu kama leo wingi wetu tunavyofanya. Halafu na jambo la tatu ambalo wameelezea kwamba ndio maana ya taqwa, amesema wal istidadu bil yaumi rahil, na kujitayarisha kwa ajili ya siku ya safari. Kwa maana muumini wakati wote anapokaa, alipo popote, alifanyalo lolote, anatakiwa awe yuko katika matayarisho kwa ajili ya siku ya kuondoka. Maana siku ya safari huwa haina booking wala haina alert, wakati mwingine haina signs, huja tu mara moja. Kwa hiyo anatakiwa muumini wakati wote ajitayarishe katika siku ya kuondoka. Nitayarudia tena haya matatu kwa haraka haraka. Saidina Ali anatuambia kwamba uchamungu ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na la pili ni kuifanyia kazi Qur'ani, yani kufanya mambo practical. Qur'ani imeshuka, inatakiwa ifanyiwe kazi, ni ujumbe, ni maelekezo, ni uongofu, kwa tunatakiwa tuifanyie kazi. Na unapoifanyia kazi Qur'ani moja kwa moja unakuwa wewe umeingia katika uchamungu. Lakini jambo la tatu akaeleza kwamba kujitayarisha kwa ajili ya siku ya kuondoka, yani kufanya kila linalowezekana, kufanya kila unaloweza kulifanya jema, ili uwe umepata zawadi kwa ajili ya huko unakokwenda. Kama Allah alipotuambia watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, basi chukueni masurufu ya safari, na hakuna masurufu ya safari yaliyo mazuri zaidi kama ucha Mungu. Kwa hivyo kufanya mambo ya ibada na mambo mengi ya kheri, ili wakati wowote utakapoondoka basi uwe umejichukulia zawadi. Hii ni sehemu ya kwanza ya definition au maelezo ya uchamungu, na inshallah tutaingia katika sehemu ya pili ambayo ni nini faida ya uchamungu. Tukishakuwa wachamungu iwe nini?